Kama ambavyo tunafahamu kwamba Simba ndo wawakilishi pekee kutoka Tanzania wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ikiwa ni wawakilishi wenza wa mashindano ya kimataifa ikiwemo kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika, wakishirikiana ama wakiwakilisha wenyewe pamoja na Namungo, ambao hao ndo kwa kiasi kikubwa tunawategemea kwenye uwakilishi huo. Pole pale ulipo, karibu sana, kisha unaungana nami moja kwa moja kuweza kufahamu yale ya kimichezo yaliyochukua nafasi na kwa uwakilishi huo ambao Simba unawakilisha, ujue tayari wameshakwisha kupangiwa wapinzani wao na wanafahamu kwamba wanaanza na wapinzani wao mwishoni mwa mwezi huu wa 11 ambao wanaanzia ugenini kule Nigeria dhidi ya Plateau United Football Club, ukiwa ni moja ya mchezo ambao unasubiriwa pia kwa kuona namna gani ambavyo Simba wanaweza wakaanza ugenini huku wakiendelea kufanya maandalizi. Wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports, licha ya kwamba wachezaji wengi hawapo kwa wale ambao ni key players, na tulishuhudia hata kikosi kilichoanza kwenye mchezo huo wa kirafiki, lakini hilo halijalishi. Kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck ameweka wazi kwamba kwenye hatua za awali ya ligi mabingwa Afrika watakiwa kujiandaa kwa makini katika kuelekea mchezo wao dhidi ya Plateau United ya pale Nigeria. Lakini mechi ya kwanza ni ugenini, ikawa ni kati ya 27 Novemba hadi 29, kisha marejiano marudiano ni uwanja wa Benjamin Mkapa Disemba 4 hadi 6 mwaka huu. Lakini Sven Vandenbroeck amesema kuwa amepata video za mechi za wapinzani wake hao za kipindi cha nyuma, ambayo pia wamecheza na wapinzani hao wa Plateau na kubaini kwamba ni timu nzuri inayohitaji uangalizi mkubwa katika kuwakabili ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kuanzia ugenini mpaka nyumbani kunako dimba la Benjamin Mkapa. Sven amesema kuwa wapinzani wao wana timu nzuri yenye washambuliaji yenye nguvu, kasi, wakiwa na mpira, huku pia akipanga kuboresha zaidi ama kuweza kuboresha zaidi safu yake ya ulinzi inayoongozwa na Ivory Coast Pascal Sijiwawa na Joash Ochieng Onyango, raia wa nchini Kenya, ambaye amekuwa akitumika katika safu hiyo ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni tangu kusajiliwa kwake. Lakini pia ameongeza kuwa safu yao ya ulinzi ipo imara, hivyo amepanga tu kuongeza mbinu washambuliaji wake pia ili kuhakikisha kwamba wanapenya kwenye ngome ya Plateau Football Club ya Nigeria, ambao hao ndio wapinzani wao wanakutana nao kwenye hatua za awali za klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia anamnukuu anasema tunahitaji kujiandaa kwa makini na ligi ya mabingwa Afrika. Plateau ni timu yenye washambuliaji wenye kasi na mabeki imara, hivyo ili tuweze kuondoa na kusonga mbele ni lazima tufanye maandalizi ya kutosha ya kuweza kuboresha kila sehemu ya timu kwa kuanza na mabeki, viungo, washambuliaji ambao pia ninabahatika kuwaona kwa kupitia video ya mechi zao nyuma wale ambazo walicheza. Hadi maneno aliyozungumza Sven Vandenbroeck. Lakini pia kuhusiana na CAF kuweza kuibeba Simba kwa maana ya kile ambacho kimeweza kufanyika ni kwamba katika hatua nyingine shirikisho la soka barani Afrika yani CAF limeongeza idara ya wachezaji katika vikosi vya timu zitakazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika kombe la shirikisho. Lakini pia msimu huu hali ambayo itazibeba timu nyingi ikiwemo Simba kutoka wachezaji 30, ile orodha inayopelekwa hadi wachezaji 40, na pale ambako labda wachezaji kwa bahati mbaya watapimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona, unakuwa na uwezo wa kufanya replacement kutoka kwenye wachezaji 40 ambao imeruhusiwa, naweza nikasema kikanuni au taratibu ambao umewekwa na CAF kwa kipindi hichi ambacho dunia na ulimwengu pia uko kwenye mateso ya COVID-19 na kwa baadhi ya mataifa ambayo bado hali haijawa shwari. Hilo ndilo ambalo nadhani waliliona na wakaona ni vyema kulifanyia marekebisho mapema ili kuondoa hiyo adha kwenye baadhi ya timu tofauti tofauti ambazo zinashiriki kwenye michuano hii ya kimataifa. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na CAF, timu zote shiriki za michuano hiyo ya ngazi ya klabu msimu huu zimeruhusiwa kuongeza idadi ya wachezaji kutoka 30 hadi kufikia 40, Lakini lengo la kuongeza idadi hiyo ya wachezaji ni kuweka mchezaji anayechukua nafasi pale inapotokea kuna kesi ya mchezaji kwenye COVID-19. Lakini pia CAF imeongeza idadi ya wachezaji na kufanyiwa mabadiliko kufikia watano, kwa maana ya substitutions ni kutoka watatu hadi watano. Katika mchezo wa wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ni Simba wanaoshiriki ligi ya mabingwa Afrika na Namungo inayoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimezingatia kuna kutazama namna na jinsi ambavyo hali ilivyo kwenye masuala mbalimbali ya kuchukua nafasi ulimwenguni, kwa maana ya yale ambayo yanaweza kuwa sehemu ya mjadala mkubwa katika mtazamo huo wa kuona na kufikiria nini ambacho kinaweza kufaa zaidi katika hali nzima, mtazamo mzima wa yale ambayo yanachukua nafasi na kuwa sehemu ya mustakabali mzima wa kuweza kujua jinsi na namna. Inawezekana watu wengi walikuwa na hoji sana kutokana na kuwepo kwa COVID-19 ambayo tunafahamu vyema kwamba bado haijakwisha ama kuisha kabisa. Yako baadhi ya mataifa ambayo bado COVID ni issue ama ni kitu kikubwa na mengine mbalimbali, na kufahamu nini ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa kwenye mjadala mkubwa kisheria, lakini pia kikanuni, na nini ambacho kinaweza kubatilishwa na kuweza kuwekwa katika mustakabali mwingine mzuri zaidi. Kwako wewe, mtazamo wako ni upi na maandalizi ya Simba yanatakiwa kuwa ya nguvu kiasi gani, eneo gani nataka kujiimarisha zaidi, lakini pia kuongezwa kwa wachezaji 10 zaidi kutoka 30 kwa sababu ya COVID. Maana yake pale inapotokea mchezaji amekosekana, inakuwa ni rahisi kuweza kufanya mabadiliko kwa haraka, lakini pia mabadiliko kwa maana substitutions imeongezeka na kuwa 5, 2 zaidi. Hii inaweza kuwa na faida gani kwa timu shiriki za michuano hii, Simba kwa hapa nyumbani pamoja na Namungo? Kwako wewe unashuhudiaje hiyo? Kwa sababu tumeona makocha wa timu zote wanaendelea kujiandaa kwa nguvu zote, lakini pia wakiendelea kutafuta videos hapa na pale kuweza kuona namna na jinsi ambavyo timu zinacheza kimbinu, formation na mengine mbalimbali. Ukiangalia Sven Vandenbroeck mwenyewe anasema tayari ameshakwisha kupata ile video clip ya Plateau Football Club, na hivyo akihakikisha kwamba watakuwa wako vizuri, kwa maana kuanza na kuanza kufanya vizuri pia kwenye hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kuwa katika mustakabali mzima, mjadala, lakini pia maelekezo wa yale ambayo yameendelea kuwa sehemu ya taarifa hizi. Tutaendelea kujuza pia kadiri ambavyo mambo yanakwenda. Tumeshuhudia maandalizi mbalimbali. Ikumbukwe ligi itaendelea kidogo kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo. Ikumbukwe ni mwishoni mwa mwezi huu Novemba, ndio ambako ataenda kucheza dhidi ya Plateau United, Plateau Football Club pale na Nigeria, na kuweza kuichanga karata ya kwanza katika hatua za awali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Karibu tena katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Nafasi ya kuniandikia maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika.